Msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yangu ya YouTube Mtambala TV, nikaribishe tena siku ya leo tujifunze kutengeneza cherehani. Nilipata message kadhaa na watu kadhaa wameniuliza kwamba cherehani mbona bado ngumu. Sasa settings zingine ambazo huwa tunazifanya katika cherehani ambayo ni ngumu kutembea, katika hiyo sehemu ambayo naigusa hiyo nati. Hiyo nati hapo, kuna cherehani zingine hasasa wale ambao tunanunua cherehani ambazo zimekwisha kutumika. Unaweza kukuta umenunua cherehani labda ilikuwa imekaa ndani haitumiki. Sasa nati ambayo inakuwa imekaza sana ni hizi nati ambazo nazigusa hizi. Unaona kama hizi hapo sehemu ya nati ambayo imefungwa. Hizo nati zikiwa zimefunga sana, cherehani pia inaweza ikawa nzito kutembea. Na sehemu hii sasa, ili kurekebisha, utafanyaje ili kurekebisha? Maana yake ni kuzifungua. Mfano sehemu hiyo hapo naifungua kama unavyoona hapo. Naifungua, inafunguka vizuri. Ikishafunguka hapo, hata nikijaribu kuendesha cherehani huku naona kuna wepesi fulani. Kama sasa ilikuwa shida ni kwa sababu ya kukaza kwa nati. Kama sasa imekaza sehemu zote, unaweza ukafungua zote kwa ukalegeza. Unapo nishafungua hapo, nikiendesha kidogo naona kuna wepesi fulani. Sasa nitakachokifanya, sitaki kuifungua afu niache hivyo hivyo ikiwa imekaa hivyo. Lazima niifungue alafu ni seti ili kusudi nati yangu isije kadondoka wakati nashona. Nachokifanya hapo na nikishafungua hiyo nati iliyoko juu yake hiyo hapo nitaifunga kabla ya nati ya katikati, ambayo nati ile pale imekaa kama bolti. Badala ya kufunga ile nati ambayo imekaa kama bolti, nafunga ya juu kwanza, afu then ndo nakuja kufunga ambayo imekaa kama bolti. Maana yake nitakuwa nimeshalegeza hapo. Kwa mfano tunaona hapo nilipofunga. Kwa hapo unachokifanya unafungua kama hivyo, alafu hiyo hapo ya juu unaifunga kidogo, then unafunga hiyo bolti. Ukishafunga, hata ukiendesha cherehani unakuta inakuwa ni rahisi. Kama ilikuwa sasa shida ni hizo nati kukaza. Lakini kama ilikuwa sio sehemu moja tu iliyokaza, na hizo zingine nazo pia utafungua. Kwa mfano hii hapa, unaona unavyoshika hapo, unachukua ile spana yako pamoja na pliers. Unachukua unashika ile nati ambayo imefunga, alafu unafungua ile bolt yake. Unalegeza kidogo na hiyo sehemu. Kisha maliza hapo. Lakini kwa hii hapa ya kwangu sijaifungua kabisa kwa sababu iko sawa. Lakini nakuelekeza sehemu za kutengeneza. Na hiyo hapo chini yake pia utafanya hivyo hivyo. Unachukua pliers unakamata huko, alafu unafungua kale kamtalimbo. Baada ya kumaliza hiyo kitu, ukishafanya hivyo cherehani yako itakuwa ni rahisi kutembea. Lakini setting nyingine pia, hii misumari mikuu ya chini, huo na msumari pia unaweza ukalegeza kidogo. Unaona huo msumari unaweza ukaulegeza kidogo. Na ni moja ya misumari ambayo kwa mfano ikikabwa sana au ikifungwa sana haiwezi kufanyaje cherehani ikawa rahisi kutembea, lazima itakuwa ngumu. Kwa hiyo ukishamaliza hapo, kama nilivyokuelekeza, unafunga sehemu zote. Ukishamaliza kufunga hapo, unaangalia cherehani yangu kama hapa nilivyolegeza hapa ni rahisi kabisa. Muda ule wakati naendesha ikawa ngumu, lakini sasa hivi inatembea tu yenyewe. Siku nyingine tutajifunza zaidi kurekebisha marekebisho kama haya. Basi endelea kufuatilia. Unaweza ukashare na marafiki zako video hizi ili muweze kutengeneza cherehani bila gharama yoyote ile.